Mkuu wa Mkoa wa Tanga Mheshimiwa Waziri Kindamba amesema katika uongozi wake atahakikisha viwanda vyote vilivyopo vinafanya kazi ili wananchi wa mkoa huo waweze kupata ajira zitakazoingizia kipato na kuepuka uzururaji kwa vijana walio wengi kwa kukosa ajira. Mheshimiwa Waziri Kindamba ameyasema hayo akiwa kwenye maadhimisho ya Muungano wa Tanganyika na Zanzibar, ambapo kwenye mkoa wa Tanga yamefanyika wilayani Mkinga.
Kwa niwahakikishie, chini ya usimamizi wangu kama mkuu wa mkoa, tunakwenda kubadilisha hali za Wanatanga. Wanaotuambia Wanatanga wavivu, watu wa Tanga wavivu, wametupachika tu, wazushi. Tanga sio wavivu. Tupeni shughuli za kufanya alafu muone kama sisi kweli wavivu. Hakuna mambo ya namna hiyo. Viwanda watu wamebinafsisha hapa, wakapewa viwanda, havizalishi, yamekuwa ni magofu, vijana wako mitaani wanarandaranda, alafu unatuambia Tanga wavivu. Hapana. Nimewaambia wenzangu tunakwenda kujipanga, tutapeleka mapendekezo kwa msajili wa hazina, tutazungumza na serikali, tutaiambia hapana, viwanda hivi tunataka vifufuke, vianze kuzalisha, na priority ya kwanza iwe ni Wanatanga. Lakini ulinzi na usalama ni muhimu sana. Vyombo vyetu ni lazima kuendelea kuhakikisha ulinzi na usalama Tanga. Tuna hatari sisi ya kuwa mpakani, unajua tunapakana na wenzetu kule upande mwingine. Mara nyingi mnapopakana na nchi kunakuwa na changamoto za kiusalama. Ni muhimu kuendelea kuweka macho yetu na masikio yetu vizuri kuhakikisha ulinzi, amani na utulivu wa Tanga unazingatiwa.
Sambamba na hilo, Mheshimiwa Kindamba amesema Tanga hawakubaliani na ushoga, ulawiti, unyanyasaji wa kijinsia na mambo mengine yanayofanana na hayo, na kusema kuwa wanapinga vikali vitendo hivyo kwani Tanga ni mji wa kiungwana.
Sababu Sodoma na Gomora ziliharibiwa kwa sababu ya ushenzi huo. Niwaambie tu kweli, sina maneno laini ya kuambia. Ujinga huo tukiukubali, iko siku Mwenyezi Mungu atatuadhibu hapa hapa kama Sodoma na Gomora alivyoiadhibu. Tusikubali. Tuwaambie Tanga mambo hayo hayakubaliki. Nenda huko maeneo mengine huko, lakini sio Tanga. Mji wa ungwana huo, mambo haya hayawezi kukubalika. Kwa hiyo ushoga, ulawiti, unajisi, unyanyasaji wa wanawake na watoto na mambo yote yanayofanana na hayo, Tanga hapana. Tanga hapana, tuwakatalie.
Awali akizungumza, katibu tawala wa mkoa wa Tanga Pili Mjema amesema.
Kulikuwa na zoezi la kufanya uzinduzi wa miradi ya maendeleo. Waheshimiwa wakuu wa wilaya katika maeneo yao wamepata fursa ya kufanya hivyo, lakini na wewe binafsi umepata fursa hiyo ya kufanya uzinduzi, lakini pia kuweka mawe ya msingi katika miradi mbalimbali ya maendeleo ndani ya maeneo yetu katika sekta mbalimbali, ikiwemo sekta za afya, sekta ya elimu na sekta zingine. Na kwa taarifa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka leo tumeshazindua zaidi ya miradi 15 yenye thamani ya zaidi ya milioni 500. Kwa hiyo na zoezi hili linaendelea mpaka hapo itakapofika tarehe 30 Aprili ambapo itakuwa mwisho kabisa wa kusherehekea maadhimisho haya.
Akizungumzia faida za muungano, katibu wa CCM Korogwe Vijijini Bi Fatma Shomari amesema licha ya kuwa na mwingiliano wa kibiashara na uwekezaji kwa pande zote mbili, lakini pia muungano umeleta umoja na mshikamano.
Tunajivunia uwekezaji kule Zanzibar. Kuna uwekezaji wa mahoteli ya kitalii. Mahoteli yale ya kitalii tunafaidika sote, lakini hususan ndugu zetu kutoka upande wa pili, kwa sababu ukienda kule mahotelini wale wazungu wale wanakwambia hao Wazanzibari hawa, mara kesho naenda harusini, mara leo kajitia hila sijui naenda maulidini, hao watatuchelewesha kwenye kazi zetu za mahotelini. Lakini wakija kutoka mainland kule haraka wanachukuliwa. Kwa hiyo tunajivunia sana ndugu zetu wanaotoka huku, wengi wako Zanzibar na wanafanya kazi katika mahoteli ya kitalii. Muungano oye! Lakini vile vile ni wationi hofu hawa machinga waliokuwepo huku na kule Zanzibar wapo.
Tunao kibao. Hiyo yote ni faida ya Muungano. Sasa ni watoe hofu, kwa sababu nimetembea kidogo, namshukuru Mungu, Tanzania naijua vizuri. Nimetembea, nimekwenda Pangani, majengo yaliyokuwepo Pangani, nimekwenda Bagamoyo, majengo yaliyokuwepo Bagamoyo, nimekwenda Mtwara, majengo yaliyokuwepo Mtwara. Ukienda Zanzibar utahakikisha kweli ilikuwa ikifanywa biashara ya watumwa, na ndio maana wakawa na mwingiliano wa kwenda kule wakirudi huku. Kwa hiyo sisi sote ni wamoja. Kazi yetu kubwa sisi kama wazee, kasema hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nani kazaliwa baada ya 64? Ni dhahiri kwamba sisi hatukuyaona hayo, lakini sisi tulisomeshwa na wazee wetu na tumeyaishi, na leo hii tunatoa elimu kwa wengine.